Tunafahamu kwamba hivi karibuni kuna nyimbo mbili ambazo zimetoka video zake na video zake zinaonekana zinafanya vizuri zaidi, hususan ya msanii mmojawapo ambaye anakwenda kwa jina la Diamond Platnumz. Ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Tanzania ambaye ametoa ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi hususan katika YouTube. So katika hilo, toka nyimbo hiyo imeweza kutoka, kuna ngoma nyingine ambayo imeweza kutoka na video yake ni ya msanii Dogo Janja. Lakini katika ngoma hiyo Dogo Janja inavyoonekana, sehemu ambayo Dogo Janja ameweza kufanyia shooting, na maanisha sehemu ambayo iliyopokwenda kufanyia location ndio sehemu hiyo hiyo ambayo Diamond Platnumz naye aliweza kufanyia location. So maswali yameweza kuzuka baina ya watu wakidai kwamba nani ambaye amekopi zaidi, wengine wakidai kwamba Diamond Platnumz kama kawaida atakuwepo ameweza kumkopi Dogo Janja, lakini watu wengine tena wakahoji kwamba inawezekanaje ngoma ambayo imeanza kutoka alafu iweze kukopi ngoma ambayo imekuja mwishoni. Ukiangalia ngoma ya Diamond Platnumz ndo ngoma ya kwanza kabisa kuanza kutoka, maana ilitoka kabla ngoma ya Dogo Janja haijatoka. Ukiangalia ngoma ya Dogo Janja imetoka ni kama ndani ya siku 3 au 2 baada ya Diamond Platnumz kuweza kutoa ngoma hiyo, huku wengine wakienda mbali zaidi na wakisema kwamba hii itakuwa ni Dogo Janja tu anatafuta kiki na yeye ngoma yake iweze kwenda. Maana ukiangalia Diamond Platnumz siku za hivi karibuni amekuwepo anapotoa video yake, hususan ngoma yoyote anapoifanya, basi ndani ya muda mchache sana huwa inapata watazamaji wengi na huwa inasumbua, inakuwa ni kama nyimbo ya taifa. Tofauti na nyimbo ya Dogo Janja mpaka hivi tunavyoongea kwamba bado inachechemea kutafuta hata views 200,000 au 100,000, so bado inachechemea sana. So watu wanasema kwamba Dogo Janja anatafuta tu kiki ili na yeye aweze kwenda, ni nyimbo yake iweze kufuatiliwa zaidi, kitu ambacho Dogo Janja alipotafutwa na kuongelea akasema kwamba of course yeye mwenyewe pia ameshangaa kuweza kuona kwamba kumetokea kitu kama hicho ambacho nyimbo zimeweza kufanana, hususan masuala zima la location, lakini yeye hakujua kwamba kuna kitu kama hicho kinaweza kikatokea. So tunajiuliza, ina maana hakuona nyimbo ya Diamond Platnumz na ni lazima tu atakuwepo aliona, so na yeye akaamua tu kuachia. Lakini wakati huu alipojaribu kudodoswa zaidi na kuulizwa kiundani zaidi, akasema pia lawama labda anaweza akamtupia madirector, hususan director wake, ambapo anasema kwamba kwani yeye hakuweza director kumdirect kwamba aweze kushuti pale, means walikuwepo hawaelewi labda eneo hilo liliweza kuwa limetumika muda mfupi tu uliopita. Lakini sio case. All in all tunachotaka ni muziki wa bongo uweze kukua zaidi. Ina maana soko la muziki wa bongo likue zaidi, liweze kukua ndani ya nchi na nje ya nchi. Na kitu chingine pia akaongezea kwamba katika mada hiyo yeye anachosema kwamba Watanzania tuna tabia moja kwamba hatupendi cha kwetu. So watu saizi imekuwepo watu wanaongelea Dogo Janja amekopi, wengine Diamond amekopi. Wakati huo huo tunacheza ngoma za watu wengine. So tunachotakiwa kufanya ni kukuza muziki wetu uzidi kwenda mbali zaidi. Na hata Dogo Janja ukiangalia kwamba baadhi ya ngoma zake ambazo ameshawahi kuzitoa, hii si mara ya kwanza kuweza kutoa nyimbo ikatokea kuna mfanano wa design hii. Kuna nyimbo moja ambayo Dogo Janja alishafanya akiwepo kwenye hiyo video, ambapo Dogo Janja kuna clip moja ilikuwa inamuonyesha akiwa amepanda juu ya gari aina ya Range Rover Sport, alikuwa yupo juu ya ile gari, alafu ikiwepo ile gari inatembea. Na wakati huo huo tena kuna msanii na yeye alitoa ngoma yake anafahamika kwa jina la MT. Pia ilionekana naye MT alitoa video, wakati kwenye ile video kuna sehemu ilikuwa inamuonyesha AT akiwepo amepanda naye juu ya Range. So watu wakawa wanajiuliza kwamba ni Dogo Janja anakopi au ni kitu gani hasa kinafanyika. So watu wakaendelea kumtupia lawama wakimwambia bwana Dogo Janja huenda ndo michezo yake ya kukopi kopi vitu kwenye hususan kwenye muziki, lakini aliendelea tu kujitetea akisema kwamba hilo sio kosa lake na wala hajawahi kukopi. Lakini swali jingine la kujiuliza ni kwamba au madirector wanakosa ubunifu, kwa nini ideas zinakuwepo zinafanana kwa kiwango hicho? Je, huenda madirector wanajaribu labda kuhamisha labda baadhi ya matukio ambayo wanayaona katika videos kutoka kwa wasanii mbalimbali nchini pamoja amini nje ya nchi, hususan labda Amerika, hizi nchi za Afrika Magharibi, South Africa. So inaonekana madirector wa bongo wengi hawana ubunifu, so wanajaribu tu kukopi na kupaste kutoka kwa madirector kutoka nchi nyingine. Manake hapo ukiangalia mtu anao play part kubwa sana ni director. So na madirector wengi kibongo bongo unakuta ameangalia video ya msanii fulani kutoka nje ya nchi, ameipenda ile idea, anapofuatwa na msanii wa bongo anajaribu kuchukua idea kutoka kule kuzileta katika video ya msanii wa bongo. So kitu ambacho sio kizuri, of course tutaonekana ni watu wa kukopi na kupaste, japokuwa kukopi kupaste sio mbaya tu, kikubwa kazi zifanyike Na zikubalike. So kwa leo niishi hapo ndugu yangu, ndugu mtazamaji wa Jamjicho TV. So nachokutaarifu ni kwamba kwanza kabisa usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ya kengele. Utakapofanya hivyo utakuwa unapata notification mbalimbali za matukio tofauti tofauti yanapokuwepo yanapostiwa hapa at Jamjicho Online TV. Stay with us.